Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu wanawasaka washukiwa wanne wa genge la majambazi la KK Brothers linaloripotiwa kuwahangaisha wakazi wa maeneo ya Juja na vilevile Ruiru. Washukiwa wanane wa genge hilo wakiwemo ndugu wawili walikamatwa wiki iliyopita kufuatia ripoti kutoka kwa wakazi wa eneo la Masto walioripoti kuhangaishwa usiku kucha. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alizuru eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Usalama ni mbaya. Usalama hiyo kulingana venye iko. Mimi naweza sema ni mbaya kulingana na ile mambo niliona Saturday.
Ndiyo masaibu ya wakazi wa eneo la Masto, Juja, kaunti ya Kiambu.
Mmoja alikuwa amelalishwa hapo kwa kiti.
Ni hali ambayo imeshuhudiwa kwa muda wa wiki 3. Unapozuru eneo hili mchana, hali ya utulivu ndiyo inakualika hapa. Usilojua ni kuwa jua linapotua, utulivu unabadilika.
Kaekelewa panga wapi? Kwa tu nimeketi hapa.
Joseph Lokwami ni mmoja wa waathiriwa wa genge la KK Brothers.
Saa 7 hivi ndio nasikia mtu amenikuta kwa nyumba. Na si mmoja wawili, pupu, wengine yuko nyuma. Kwenda kuinua kichwa nikaekelewa kofi. Nikauliza ni nini? Ingine tena. Nikafungwa. Katoka akakuja akachukua tena mwenzangu kwa nyumba. Nikauliza askari anaitisha pesa au ni kutupiga tu bure? Akaniekelea kofi akaniambia wewe ni askari ndio unajua.
Lokwami ambaye ni mfanyikazi katika shamba hili alivamiwa wiki 2 zilizopita akiwa pamoja na wafanyikazi wenzake watano na mwajiri wao.
Mimi naona basi ni askari ndio amevaa uniform full. Kofia ninaona na naona ameshika bunduki. Tumegongwa ndio unaona hii mguu venye iko. Na hapa uso venye iko. Huyo hata huyo mjamaa mwingine mguu.
Kabla ya kuwavamia, majambazi hao walikuwa wamevamia boma la Margaret Wairimu walikofika na kujifanya polisi.
Sasa wakati tu niliingia tu kwa kitanda hivi, ndio nilisikia watu wamejaa kila pahali huku. Walikuwa wanasema, "Wewe mzee, mzee fungua, fungua haraka, fungua, sisi ni polisi. Sisi tuko patrol, tuko na Koflo Mwangi huku." Wakati tulifungua, waliingia watano kwa nyumba wakiwa na full uniform ya polisi.
Ila hawa hawakuwa polisi, bali majambazi waliozima taa kabla ya kuanza kuwapora na kuwadhulumu.
Wakachukua TV na hiyo spika moja na viatu mbili za mzee. Kijana wawili walikuwa wanasumbua huyo msichana, akaenda akawaambia, acheneni na huyo msichana, na kama tumemaliza kazi mtoke muende.
Wairimu na Lokwami wakiwa ni miongoni mwa zaidi ya wakazi wanane ambao wanadaiwa kuvamiwa usiku moja.
Mwenye alivaa hii ndiyo alikuwa anapanga. Mwenye alikuwa amevaa hii kofia. Hapo nimejua simu yangu nini? Radio yangu. Sasa kitu yangu naona hapa ni radio.
Kagani?
Aka.
Genge hilo linadaiwa kuwashirikisha ndugu watatu na mwanamke mmoja.
Tumenasa watano ambao tuko nao hapa saa hii. Iko wengine watatu wako West Pokot, tunaenda kuwachukua. Wale wako sehemu za West Pokot wamepatikana na mitungi ya gas 30 na pia laptop 9, uva 6 pia na pia TV sets 9.
Washukiwa wanne Agwata Maribo, Job Mogaka, Eric Okundi na Edwin Okundi tayari wamefikishwa mahakamani.
Nataka kudhibitisha kwamba hii bunduki ni yetu ambayo ndio waliipia wakati waliua ofisa wetu kule, hata wale walikuwa wanachunga banki mwaka uliopita.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.